Asema wewe nitaimba nini kati ya ile nyimbo?
Umemaliza kila kitu.
Labda niwabadilishie aina ya mziki, lakini maana ni ile ile. Inawezekana, lakini kiukweli nimewatendea kitu ambacho mimi mwenyewe nimefurahika na nikaridhika. Sijawahi kutengeneza mziki ambao nikausifia. Lakini katika mziki wa Simba nimewafanyia vizuri sana.
Ali, tukiwa pale Morogoro tuliambiwa siku ya Simba Day wewe utakuwa ni mshereheshaji mkubwa.
Ni mchezaji gani unatamani kumwona?
Kuna watu ambao tayari wanaanza kujipanga kuja Benjamin Mkapa kwa ajili tu ya Alikiba. Unaambia nini kuelekea siku hiyo?
Waje kwa sababu kwanza la kwanza ni wana Simba, na wale wasiokuwa wana Simba wale pia tunawakaribisha waje kuona donge. Sio, umenielewa? Kwa sababu si ni sikukuu yetu. Na kuna watu nimeona kwenye comments wanasema eti mimi mwananchi nimekuja sijui na wazuga. Mimi bwana natumika sijui nafanya nini.
Unatumika.
Sijawahi kufake katika maisha yangu. Mimi mwenyewe kukaa na watu kama hivi, kuna wasanii wengine hawakai na watu kama hivi.
Tayari maswali na nipeni ruhusa ndugu yangu.
So la msingi ni kwamba mimi ni mnyama na nitaendelea kuwa mnyama. Lakini mnakaribishwa hiyo siku ya siku, wote mtakuwepo, I hope. Lakini vile vile Crown vile vile tumejitolea, tumekuja na nyinyi mpaka huku, na mimi mwenyewe nimetoka Dar es Salaam. Nimewahi pale, nimechelewa treni, nilivyoikosa nimekula, nime drive mpaka hapa kwa kuonyesha jinsi gani naithamini Simba na kuijali hii moment ambayo nimepata ndani ya hifadhi ya TANAPA Mikumi. Thank you so much.
Shukrani sana.
Mtazama ni King Mfalme Alikiba ambaye ndiyo mshereheshaji mkuu katika siku ya kilele cha Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 katika ardhi ya Benjamin Mkapa, na hapa ni Mikumi National Park, na alikuja kuhakikisha kwamba anahusika katika uzinduzi pia wa jezi mpya za msimu wa mwaka 2024 2025 za Simba Sports Club, na hao ni mashabiki wake wakishow love kwa pamoja kuonesha namna gani ambavyo wanamkubali King, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava katika nchi yetu ya hapa Tanzania, lakini pia na mipaka ya nje ya Tanzania. Na kinachoonekana hapo kwa sasa ndio hicho ambacho unakitazama, mashabiki wakipata naye picha za ukumbusho kuonesha namna gani ambavyo wanamkubali Mfalme King Alikiba ambaye kwa sasa hivi ana nyimbo moja tu ya Simba ambayo inaitwa Mnyama. Unamjua Simba? Mnyama ndio hiyo nyimbo ambayo anatamba nayo, na ameweza kuzungumza hapa na waandishi wa habari na kusema kwamba anaamini kuwa bwana, mashabiki hawataki kumwachia King aondoke, yani anakwambia tulia kwanza jamani, kama amepanda na ni kama atamani kuondoka, lakini ndio hivyo, lazima mfalme aondoke akaendelea na majukumu mengine ya kitaifa, na hivyo ndivyo ambavyo anaondoka hapa Mikumi akiwa na DC Mwijaku kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda poa kabisa, kama nilivyokuambia tangu morning alikuwa hapa. Bwana DC, bwana vazi umelipeleka wapi? Kweli DC umeligawa? Sawa.